La nguvu zote la Yesu
Jina la Yesu litukuzwe.
uzwe.
Amen.
Jina la Yesu na litukuzwe.
Jina
Jina la Yesu na litukuzwe.
na jina
Jina la nguvu zote. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tuko na shukurani mbele zako Bwana. Tunatukuza jina lako, tunahimidi jina lako. Mungu wetu, wewe ndiwe wa kuabudiwa peke yako. Asante Bwana kwa rehema zako juu ya maisha yetu. Asante kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunajua kwamba unatuongoza kwa njia ya hakika. Na Mungu wetu, ni furaha yetu kujua tunafuata nguzo ya moto ikituelekeza kwenye nchi ya umilele. Asante Baba, tusaidie kwa njia zote. Ninaomba unene na kila mmoja wetu Bwana, uweze kugusa moyo wa kila ndugu, kila dada Bwana. Najua matarajio, najua changamoto tulizo nazo, najua mawazo Bwana, na ninaomba Bwana kadiri unavyotujua uweze kutusaidia. Mungu wetu, wale ambao ni wagonjwa katika mwili, nyosha mkono ili uweze kuondoa maradhi. Tunaamini ya kwamba wewe ni jana, leo na hata milele. Tunaamini Mungu aliye hai na ambaye anatenda kama alivyotenda siku za maandiko. Mungu wetu, takasa mioyo yetu, ondoa hatia na dhambi, ili Bwana utubariki Bwana, kwa sababu tunajua panapo dhambi basi dhambi inakuwa ni kizuizi. Ila tunakuomba Bwana usafishe mioyo yetu, tuwe ni watu ambao wanastahili, si kwa sababu ya wema wetu, lakini kwa sababu ya sadaka ya mwanakondoo. Tunajiweka chini ya mamlaka yako, nikiomba Bwana Yesu Kristo uweze kuchukua hatamu zote na utangulizi, na ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen, amen. Ningetaka kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo, kiamini ya kwamba kila mmoja ni mzima na anaendelea vyema kwa rehema za Mungu. Na wakati ambapo tumesimama hivi, nitaomba tuweze kufungua Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza, tuweze kusoma mstari wa kwanza mpaka 10 kwanza. Baadaye labda tunaweza kusoma maandiko mengine hapo chini kidogo katika ule mlango. Kwa hiyo hebu na tusome Samueli kitabu cha kwanza mlango wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yeroboamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani mwa Bwana. Ndivyo yule alivyomchokoza basi, kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwani moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana Akalia sana. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Maandiko mengine labda tunaweza kuyasoma baadaye tunapoendelea. Na ningetaka kuongea juu ya uchungu wa moyo wa Hana asubuhi ya leo. Tunajua daima tumefundishwa na ujumbe ya kwamba mwanamke anasimamia kanisa. Ikiwa na mwanamke mwenye haki na ni mcha Mungu, anasimamia kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa ni mwanamke ambaye anaabudu sanamu ama ni mkatili kama Yezebeli ama Delaila, tunajua ya kwamba anasimamia kanisa la ulimwengu. Na kwa hivyo hapa tunaona Hana alikuwa ni mwanamke mwenye haki, na kwa hiyo anasimamia kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ama ni kivuli cha hilo kanisa. Na hapa tunaona akiwa na uchungu wa moyo. Na huyu mtu Elkana mumewe Hana alikuwa na wake wawili, alikuwa na Hana na alikuwa na Penina. Na ikiwa mwanamke anasimamia kanisa, basi unaweza kuona haya ni makanisa mawili, na kanisa moja lilikuwa linaudhi kanisa lingine. Nabii anasema mteule hawezi kumtesa mteule. Inachukua mtu ambaye si mteule, inachukua mtu ambaye ni mwana wa upotevu aweze kumtesa mteule. Na alikuwa na mdhihaki kila wakati. Huyu alikuwa na watoto, huyu Penina, na huyu mwingine hakuwa na watoto. Tunaweza kusema mambo mengi juu ya hili jambo kwa sababu pia nabii anasema katika framework ya kanisa, ama tuseme katika mviringo wa kanisa humo ndani, anasema ya kwamba kuna roho mbili zinafanya kazi. Kuna roho ya kweli ya Yesu Kristo na kuna roho ya hitilafu ambayo inafanya kazi katika ule mviringo wa kanisa, hata kanisa la ujumbe. Ndio maana nabii anasema kila kanisa, kila ufufuo unaleta mapacha. Unaona? Na yale mapacha, moja anakuwa ni mwaminio halisi ama ni roho ya kweli ya Kristo, na ile nyingine ni roho ya uongo. Yale mapacha ama wale mapacha. Kwa hivyo tunaona huyu mwanamke ambaye anaitwa Penina, kazi yake ilikuwa ni kumuudhi mwenzake kwa sababu yeye ana watoto na huyu hana watoto. Naona? Lakini kuna majira Mungu alikuwa ameteua yale ambayo huyu angeweza kupata na watoto pia. Na wakati huo kuhani alikuwa anaitwa Eli, na alikuwa na wana wawili ambao walikuwa wanaitwa Hofni na Finehas. Na hawa watu Hofni na Finehas hawakuwa na heshima na neno la Mungu. Walikuwa wanafanya mambo machafu sana. Wakati huo hawakuwa na heshima na neno la Mungu. Na Eli naye alikuwa ni mtu amezeeka sana, na hawa unajua walitakiwa kuchukua nafasi yake. Hatimaye akiondoka alikuwa amezeeka sana. Na kama tungesoma mahali pengine, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mtu mzito, mwili wake umekuwa mzito na alikuwa haoni. Ni kwa sababu ni mfano wa Laodikia, ambayo maandiko yanasema ya kwamba ni vipofu. Laodikia inasemekana ya kwamba ni vipofu, na hivyo ndivyo Eli alivyokuwa. Kafika mahali ambapo aliachilia wanawe kuweza kufanya mambo haya, mambo yasiyofaa, na hakuwa na ujasiri wa kutosha kuwakemea na kuwaweka mahali pao. Na kwa ajili hiyo kuna mahali Mungu alimtuma nabii fulani ili aweze kuja kumkemea Eli, aweze kumkemea kwa sababu ya tabia ya wanawe hawa wawili. Kwa hiyo unaweza kuona mazingira hayo, ukuhani ulikuwa umechafuka. The priesthood was polluted. Ukuhani ulikuwa umechafuka, na huyu mwanamke akawa na mzigo wa kuomba wakati ukuhani umechafuka. Na hiyo unaweza kuona ni kama mazingira ya Laodikia. Mazingira ya Laodikia, ukuhani umechafuka, na hapa kuna mwanamke ambaye ana mzigo na kwa sababu huyu mwanamke ni mfano wa kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, haukuwa ni mzigo tu wa kawaida. Huyu mtoto ambaye angetaka apate kwa sababu uchungu wake ulikuwa ni apate mtoto, ni mtoto ambaye anatakiwa kuja na baraka aweze kuleta suluhisho kwa hali ambayo ilikuwa wakati huo. Huo wakati ambapo tumesoma hapa, kumbuka hapa ni baada ya kitabu cha Ruth. Huu ulikuwa ni wakati wa waamuzi. Mahali tumesoma hapa, ujue huu ulikuwa ni wakati wa waamuzi. Ukisoma kitabu cha Waamuzi ni wakati wa waamuzi. Kitabu cha Ruth kilikuweko wakati wa waamuzi, na hapa mwanzo wa kitabu cha Samueli Ni wakati wa judges, ni wakati wa waamuzi. Na Biblia inasema hivi juu ya wakati wa waamuzi, kwa sababu hakukuwa na ono, hakukuwa na ono mahali ambapo nabii anaweza kujiliwa na ono na neno la Mungu moja kwa moja. Biblia inasema ya kwamba kila mtu alikuwa anafanya kile ambacho anaona kinafaa machoni pake. Kama vile ambavyo siku ya leo watu wamekuja na tafsiri nyingi sana za ujumbe. Unaona, kila mtu anatenda vile ambavyo anaona kunafaa. Upotofu unaingia pale kwa sababu mtu anataka kufanya ama anatenda kile ambacho anaona kinafaa na hajali kama ni neno ama si neno. Kwa hivyo mazingira yalikuwa ni kama hayo. Na siku zote wakati ambapo tunasoma Biblia lazima tujue kwamba Biblia hii ya Agano la Kale ni siri ya unabii, ni siri ya unabii kwa ajili ya Agano Jipya. Ni siri ya unabii kwa ajili ya Agano Jipya, ya kwamba Injili na siri ya Mungu ilikuwa imefichwa katika vifuli katika Agano la Kale, lakini tunajua kupitia vile Paulo anasema Agano la Kale halikuwa na uhalisi wa lile jambo, uhalisi unakuja katika Agano Jipya. Lakini tukiangalia kifuli pale tunaweza kuona nini tunatarajia hapa katika Agano Jipya, kwa sababu lote ni neno la Mungu. Na nabii anasema ya kwamba Agano la Kale mwandishi wake ni Musa. Hawa wengine walikuja kuongeza kile Musa alisema, walikuja kujenga juu ya msingi ule Musa aliweka, na mwandishi wa Agano Jipya ni Paulo. Wengine walikuwa ni mashahidi wa kuona vile Yesu anafanya, lakini yule mtu ambaye alipokea ufunuo kwa ajili ya watu wa mataifa katika Agano Jipya alikuwa ni Paulo. Na nabii anasema hivi, sasa yale Musa alisema na yale Paulo alisema ndiyo yalikuwa yamefungwa na mihuri saba. Musa alikuwa nabii, Paulo alikuwa nabii, na yale ambayo walisema yalikuwa yamefungwa na mihuri saba na yangehitaji kufunuliwa. Anasema ili Musa aweze kuandika Agano la Kale alikwenda jangwani kule Arabia. Na ili Paulo aweze kuandika, alikwenda jangwani kule Sinai, na ili Paulo aweze kuandika Agano Jipya alikwenda katika jangwa la Arabia. Na anasema ya kwamba vitabu hivyo viwili, Agano la Kale na Agano Jipya, vimefungwa na mihuri saba. Sasa nasema ya kwamba itachukua nabii mwingine kama Musa na kama Paulo, na yeye aende jangwani, si kuandika agano lingine, lakini ni kufunua kile ambacho kimewekwa katika Agano la Kale na Agano Jipya na kufungwa chini ya mihuri saba. Kwa sababu kazi ya nabii hapa wakati wa mwisho sio kuleta agano lingine, hakuna agano la tatu, ni kufungua kile ambacho kilikuwa chini ya Agano la Kale na Agano Jipya, siri ya Mungu ya ukombozi. Na chini ya Agano la Kale ni kivuli cha ukombozi, na chini ya Agano Jipya ni ukombozi wenyewe wakati Yesu Kristo alikuja hapa duniani. Kwa hivyo wakati tunaangalia Hana hapa, tunaweza kuona ni kivuli cha kanisa la Mungu aliye hai katika hatua fulani. Ni kivuli cha kanisa la Mungu aliye hai katika hatua fulani. Nimekwambia wakati uliopita ya kwamba hali yoyote ambayo unapitia hivi sasa tayari kuna mahali ipo katika maandiko. Ikiwa unapitia hali aina fulani, ukienda katika maandiko Bwana akuongoze, unaweza kuona hiyo hali unapitia mahali ilipo katika maandiko. Ndio maana maandiko yanasema hakuna kipya hapa duniani. Yale ambayo yanafanyika yameshawahi kuwepo. Unaona, hakuna kipya hapa duniani. Kwa hivyo, kwa sababu tunaongea juu ya uchungu wa moyo wa Hana, nataka tuangalie jambo hili kidogo, ya kwamba alikuwa na mzigo katika moyo wake na akaomba akiwa na uchungu mwingi sana na machozi mengi sana, na alikuwa anadhihakiwa na mke mwenza kwa vile hapati watoto. Yule naye alikuwa na watoto, lakini huyu alikuwa na mzigo, si alete mtoto tu, lakini ni alete mtoto ambaye atakuwa na baraka. Maana tumesema ule ni wakati wa waamuzi, na kila mmoja alifanya kile ambacho anaona kinafaa machoni pake. Kama ilivyo katika ujumbe siku ya leo, ya kwamba watu wameibuka kila kona ya ulimwengu wakiwa na madai, wakijiita watu wakuu, wakiwa na tafsiri za kibinafsi na tafsiri za kishetani, watu wakiwa nazo na kudai ya kwamba ni watu wakuu na watu wanafaa kuwafuata. Unaona, kwa sababu shetani ameingilia framework ya ujumbe, amepenya miongoni mwa framework ya ujumbe. Na Na Hana wakati alikuwa anaomba, Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa anaomba aweze kuwa na mtoto wa kiume, man child. Na mtoto wa kiume unajua inamaanisha ni neno. Neno liweze kuzaliwa, neno liweze kudhihirishwa, man child, neno liweze kudhihirishwa. Naona jambo hilo ni biharusi, ni kama biharusi wa Yesu Kristo akiwa na mzigo, kwa sababu angetaka kuona neno likiwa na utangulizi ama mamlaka, preeminences katika maisha yake. Na hicho ndicho ambacho alikuwa anaomba hapa, mtoto wa kiume. Na lilikuwa ni ombi ambalo alikuwa analenga jambo hilo sana. Na unajua wakati mwaminio anaanza kuugua katika moyo kwa ajili ya jambo fulani, ile inaitwa soul travail. Wakati anaanza kuugua kwa ajili ya jambo fulani, Mungu atatekeleza jambo hilo. Wakati mwaminio anaanza kuugua na anaanza kuomba kwa dhati kwa sababu ya jambo fulani, Mungu atatekeleza jambo hilo. Mwaminio ni mtu wa maombi. Huwezi kuishi maisha yako bila maombi. Utashindwa ukiishi bila maombi. Mwaminio si mtu tu wa kuamka na anaenda zake, siku nenda siku rudi, anaenda hivyo. Hawezi kuishi maisha aina hiyo, lazima awe ni mtu wa maombi. Na tukisema maombi sio kusema kubariki pale chakula asubuhi. Tunasema ni mtu wa kutafuta wasaa, anaenda katika uwepo wa Mungu ili aweze kuabudu Mungu na kuomba na kujulisha mahitaji yake kwa Mungu. Si kwamba Mungu hayajui, anayajua, lakini anataka ushirika. Kwa hiyo anataka kusikia ukiyatamka mbele zake, kwa sababu Mungu anataka ushirika, japo anajua kimbele kile ambacho utasema, lakini lazima ukiseme kwa sababu anataka ushirika nawe. Na Hana akawa katika haya maombi, na alikuwa na uchungu mwingi sana wa moyo. Unaona jambo hilo. Na kisha maombi yake hayako ya ubinafsi. Unajua watu wanaomba maombi mengi sana ambayo yamejaa ubinafsi, uchoyo, na maombi kama hayo Mungu hawezi kujibu. Kwa sababu mtu anaenda pale na hiyo Mungu nipe, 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 na ni mimi, na ni mimi, na ni mimi, na ni yeye peke yake, anaangalia maslahi yake. Na mara nyingi mtu anaweza kuomba kitu kwa sababu hana nia njema. Ati Mungu nisaidie niwe na hili jambo, hata na wengine waone hata mimi nimefika. Nisaidie niwe na hili, hata wengine wasiwe wananicheka. Wakati unaomba na nia sio sahihi, Mungu hawezi kujibu maombi kama hayo. Lazima uwe na nia ambayo ni sahihi wakati unaomba. Kama vile nabii anasema mahali pengine, anasema hivi, ukienda kwa Mungu na labda wewe umekuwa na shida ya mwili na umwambie unataka kupona, ni kwa nini unataka kupona? Kusudi ni gani? Kwa nini unataka kupona? Nabii anasema ikiwa mtu anataka kupona, labda yeye ni kijana amekuwa na shida, ili aanze kufuata wasichana kila mahali kwenye mtaa, basi hana haki ya kuponywa kwa sababu nia yake ni mbaya. Wakati unasema unataka kupona, lazima pawe na sababu nzuri kutosha ni kwa nini ungetaka kupona. Motive ni nini? Kusudi ni nini? Mara nyingi maombi Mungu hajibu maombi kwa sababu watu wanaomba kwa njia ya ubinafsi. Lakini angalia huyu mwanamke vile aliomba. Alisema ikiwa utanipatia mtoto wa kiume, ikiwa utanipatia mtoto wa kiume, basi atakuwa Mnazarayo. Hakuna siku nywele yake itakatwa na tena nitamrejesha kwako. Yaani hakuna ubinafsi pale, hakuna uchoyo. Hataki amiliki yule mtoto ili aanze kuambia Penina ambaye alikuwa anamdhihaki, amwambie hata mimi niko na wangu. Unaona? Iwe ni kana kwamba ni mashindano. Yeye hakuwa na nia kama hiyo. Anasema huyu mtoto nitakurejeshea wewe. Atakuja kuwekwa wakfu na atakuwa ni mali ya Bwana na ataishi huko katika maskani na hakuna siku atanyolewa. Hayo ndiyo maombi Mungu anapenda, ambayo hayana ubinafsi ndani yake. Naona kuna watu ambao wanaenda mbele ya Mungu kila wakati na siku zote wanaenda kushtaki wengine. Baba, unaona vile alinifanya. Hata wengine wanashtaki wa ndugu. Anaenda mbele ya Mungu kushtaki ndugu kama Farisi. Wale watu wawili waliingia pale katika hekalu, Yesu anaongea habari zao. Mmoja alikuwa ni Farisi, Mfarisayo, mwingine alikuwa ni mwenye dhambi, mtoza ushuru. Mtoza ushuru yule wakati alienda pale, alijua yeye ni mwenye dhambi, na hata akaanza kujipiga kifua pale akiwa na uchungu mwingi sana akitaka kusamehewa dhambi zake. Mfarisayo naye katika pembe yake pale alianza kujivuna mbele ya Mungu.
Na unajua hakuna kitu unaweza kuwasilisha mbele ya Mungu nje ya mwanakondoo. Ukiwasilisha chochote nje ya mwanakondoo wa Mungu, umekataliwa. Itakuwa ni sadaka kama ya Kaini ambayo haina damu. Na sasa yeye anataka kuwasilisha wema wake pale na kustahili kwake pale. Akasema, Baba, unajua ninafunga mara mbili kwa juma, ninalipa fungu la 10 na mdalasini na yale mambo mengine ninayaleta yote. Mimi sio kama yule mtu pale. Hilo ni ombi la aina gani? Wewe umeenda kuomba Mungu, lakini umesimama hapo uanze kustaki mwingine. Ningetaka ujue Mungu hawezi kusikiza maombi kama hayo. Yesu akasema, mnafikiri ni nani alihesabiwa haki? Yule ambaye alikuwa anaomba asamehewe dhambi zake bila kusema ama bila kuongea juu ya udhaifu wa watu wengine, wakati aliondoka hapo alihesabiwa haki. Na huyu mfarisayo wakati aliondoka pale alihukumiwa kwa sababu hakuenda kuabudu Mungu, alienda kujiinua kwa kushtaki mwingine. Mnakumbuka pia nabii akiwa katika uwanja wa ndege pale, katika mkahawa mmoja karibu na uwanja wa ndege, kaona yule mama ambaye alikuwa ni mama mzee, alikuwa pale kwenye machine, sijui ni ya kucheza kamari ama ni ya nini, akiwa na vijana pale, vijana polisi pale, amejipondoa marangi, amevaa kaptura, na akaona ni picha mbaya sana kiasi kwamba alimwambia Mungu, kwa nini usiangamize mtu kama huyu? Anafanya nini hapa katika uso wa dunia? Kwa sababu huyo mwanamke kwa kweli alikuwa hali mbaya. Ni mtu mzee, amevaa kaptura, amepaka rangi kila mahali, anacheza pale na vijana, picha ilikuwa ni mbaya. Na nabii akiwa ni mtu mwenye haki akasema, mtu kama huyu mbona unamweka duniani? Simuangamize mara moja. Na ndipo Mungu akataka kumuonesha rehema zake, na pia akataka kumuonesha ya kwamba sio jukumu lako kuhukumu. Akaanza kumuonesha hatia zake. Hatia za William Branham zikaanza kupaa juu, zikienda kugusa uso wa Yesu Kristo, damu inatoka, inazuilia hatia hizo za William Branham kumgusa Yesu Kristo kwenye kipaji. Akaona hizo dhambi zimekuwa nyingi sana. Akamwambia Bwana, nisamehe. Akamwona Bwana Yesu Kristo kuna kitu kama kitabu kidogo anaandika, na kisha akatupa nyuma, na akaandika hapo pardoned, ya kwamba nabii amesamehewa. Nabii akasema asante sana. Akasema wewe umefurahi, nimekusamehe, lakini ungetaka niangamize yule mwanamke. Kwa sababu yule mwanamke hakuwa uzao wa nyoka. Alikuwa ni mtoto wa Mungu aliyeanguka. Kuna wakati alikuwa Mkristo anatumikia Mungu, lakini hali yake ya ndoa ikasambaratika, ikampatia shida nyingi sana katika mawazo, akarudi nyuma akajipata katika hayo maisha. Sasa nabii akatwezwa na Mungu kufanya unyenyekee kwa lazima, na hata akamwendea yule akamwambia nisamehe. Yule akashindwa, mbona huyu ananiambia nimsamehe hata simjui? Akasema nimekuhukumu katika moyo wangu. Oh, akamuuliza, oh, wewe ni yule William Branham anafanya mikutano karibu na hapa? Ndio. Sasa na akaanza kumuita dada. Anamuita dada na huyu mwanamke vile amejipodua kwa sababu Mungu amemleta chini, ili uweze kuona ya kwamba kazi ya kuhukumu si yako na si yangu. Unaona? Na nabii anasema ya kwamba huyu mwanamke alimueleza shida zake na kwa nini alianguka baada ya nyumba yake ama ndoa yake kusambaratika, na akamwombea na akarudi katika kazi ya Mungu, na akarudi katika imani, na akarudi kumtumikia Mungu. Ili uweze kuona yale maombi Mungu anapenda, sio maombi ya kwenda pale unaanza kushtaki mwingine. Ni maombi ambayo unaenda pale kwa sababu ungetaka mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ni maombi ambayo yanaambatana na neno. Ndio sababu maandiko yanasema katika waraka wa Yohana, anasema hivi juu ya maombi, na tunajua anasikia maombi yetu tukiomba kulingana na mapenzi yake. Si tukiomba kulingana na mapenzi ya mwili. Anasikia maombi yetu tukiomba kulingana na mapenzi yake. Ni muhimu sana kuomba kwa njia inayofaa. Nafikiri tunaona jambo hilo. Na huyu ni Hana hapa, tunaangalia habari zake. Wakati anaomba hakuwa na uchoyo. Hakuwa na uchoyo hata kidogo, kwa sababu angetaka apatiwe mtoto wa kiume na kisha amrejeshe kwa Bwana. Si aweze kumiliki yule mtoto, ni amrejeshe kwa Bwana. Na anasema huyu mtoto akaweka nadhiri mbele za Bwana kusema huyu mtoto akisha kuzaliwa Hakuna siku atanyolewa kichwa chake, atakuwa ni Mnazarayo kutoka kuzaliwa. Na mnajua wanazari wa aina hiyo, kulikuwa na wanazari ambao walikuwa ni wanazari kwa sababu wameweka nadhiri, na wakitimiza hilo jambo nywele inakatwa. Lakini kuna wale ambao walikuwa ni wanazari kwa kuzaliwa na hawakutakiwa wakatwe nywele. Katika maandiko ni watu watatu. Kuna Samsoni na Samuel na Yohana Mbatizaji. Hao ndio wanazari walikuwa wakuzaliwa katika Biblia. Unaona? Sasa Samueli hapa mamake anasema hakuna siku nywele yake itakatwa. Kwa hivyo wakati alikuwa anaomba, hakuwa anaomba kwa njia ya ubinafsi, alikuwa anaomba akiwa na moyo wa kumtumikia Mungu na Mungu atukuzwe katika yale maombi yakijibiwa, Mungu aweze kutukuzwa. Na Eli akiwa hapo kuhani akamuona vile anaomba, kwa sababu maandiko yanasema alikuwa anaomba ndani ya moyo, midomo inaonekana inasema jambo, lakini hakuna sauti ilitoka kwa kinywa chake, maana alikuwa anaomba ndani ya moyo akiwa katika uchungu mwingi. Na wakati unaomba Mungu, unajua kuna watu ambao mpaka wanataka aombe kingwana, labda hata avae nguo na avae suti, ukidhani ya kwamba hiyo itamfanya Mungu asikie maombi. Posture yako, yani vile umekaa katika mwili, wewe umeketi, umesimama, chochote kile. Kile Mungu anajali sana ni hali ya moyo. Ni moyo ambao ni mwelekevu. Ni mtu ambaye nia yake ni sahihi, sio haya mambo mengine. Haya mambo mengine hayatafanya mtu asikiwe. Unaona? Mafarisayo walikuwa wanaenda mahali kuna njia panda ili waombe watu wote wakisikia, ili watu waone vile Mafarisayo walivyo wa kiroho. Na Yesu akasema huo ni unafiki. Mungu anaangalia moyo. Anaangalia moyo wa mtu. Kwanza unajua maombi yako ya kibinafsi si kitu cha kupeleka hadharani. Maana maandiko yanasema ya kwamba uombe katika siri na Mungu atakulipa kwa wazi. Si kwenda kusimama katika njia panda ili watu waone vile ulivyo muombaji. Hiyo ulikuwa unafanya hivyo upate sifa ya wanadamu. Na hiyo Mungu hawezi kukulipa kwa sababu kama binadamu wamekusifu tayari umelipwa. Lakini hukulipwa na Mungu, umelipwa kwa sifa za wanadamu. Na hiyo ni yote ni kazi ya bure. Nadhani tunaona jambo hilo. Na Eli akaanza kusema ya kwamba na huyu amelewa, huyu amekunywa sana. Yaani haelewi. Na nimekuambia Eli anasimamia Laodikia kwa sababu tukisoma mahali pengine unaona alikuwa ni mtu kipofu, amezeeka sana na amekuwa kipofu. Ni mfano wa Laodikia. Kwa hivyo kuna mambo haelewi. Nakumbuka wakati nabii alienda kuhubiri jumbe za muhimu sana katika maskani ya Jack Moore. Jack Moore alikuwa Mpentekoste, wale wanaitwa wa umoja, wa oneness, ambao wanaamini Mungu ni mmoja, wanabatiza kwa jina la Yesu Kristo, lakini bado ni Wapentekoste na bado ni madhehebu, sio ujumbe wa wakati. Lakini wako juu kidogo kuliko wale wa utatu. Lakini wanasema kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa kwa maji. Nabii anasema sivyo, kubatizwa kwa maji ni kuonesha umetubu. Wanaamini bado ishara ya kujazwa na Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Hawa watu wanaitwa oneness ama Jesus only. Unaona? Sasa alienda huko amehubiri jumbe kadhaa huko. Juma moja anaitwa Muungano wa Siri wa Bwana Harusi na Bi Harusi, Invisible Union. Amehubiri ujumbe mwingine ambao unaitwa Kazi ni Imani Ikidhihirishwa katika maskani ya huyo ndugu, Novemba 1965. Akahubiri juu ya mabawa ya hua mweupe. Jumbe kama hizo katika, yani, na zilikuwa na ufunuo mwingi sana katika maskani ya Jack Moore, lakini Jack Moore hakujaliwa kuona ujumbe wa wakati. Nabii anasema huyu mtu ni rafiki yetu, lakini haelewi kile tunaamini, kilimchanganya, haelewi kile tunaamini. Anasema he was baffled by what we believe. Kile ambacho tunaamini kilimchanganya, hakielewi. Unaona, ni Mpentekoste, lakini ni kama Eli haoni vizuri. Na huyu Eli hapa anasema huyu mwanamke amelewa, lakini hajui ya kwamba ni majira yanabadilika. Kwa sababu wakati Samueli atakuja baadaye azaliwe, ataanza kukemea Eli. Ataanza kukemea Eli. Na unajua alizaliwa hapo na akakaa na Eli kwa miaka kadhaa pale katika maskani, na kisha siku moja sauti ya Mungu ikaanza kumjia ili aanze kukemea ule utaratibu, ile system, ule ukuhani aanze kuukemea. Sasa huyu mwanamke Wakati anaomba apatiwe huyu mtoto, ni majira yanataka kubadilika, lakini Eli hajui, anaona huyu amelewa. Nadhani tunaona jambo hilo, na ni vizuri sana kutambua siku yako na ujumbe wa siku yako. Na hata hivyo, wakati, hebu tusome mstari wa 12 hapo, Samueli wa kwanza. Inasema hivi: hata alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Eli aliona ni kulewa kwa sababu hakuelewa na haelewi ni majira yanabadilika. It is a changing of the season. Hata akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Sikia hapa sasa. Sasa amesema ni kwa nini anasema mambo hayo, lakini hakueleza mambo mengi kwa sababu hata hajasema hapa anataka mtoto, hajasema hivyo. Lakini ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Yeye hakusema haja yake ilikuwa ni gani, lakini alimwambia kwamba ana uchungu wa moyo, kuna kitu ambacho angetaka Mungu atimize, asimwambie ni kitu gani. Na Eli akamwambia basi enenda na Mungu akutimizie. Ni kama vile Wapentekoste huwa wanatoa unabii juu ya biharusi. Simewahi kusikia Wapentekoste wakisema ya kwamba tunangojea kudhihirishwa kwa wana wa Mungu, na wao hawana fungu katika hilo jambo. Na Eli hapa anambariki Hana, anasema nenda basi na Mungu akutimizie. Unaona? Lakini yeye amepitwa na wakati. Yeye ameshapitwa na wakati, lakini anasema enda na Mungu akutimizie jambo hilo. Wapentekoste pia huwa wanaongea siku ya leo, wanasema juu ya kudhihirishwa kwa wana wa Mungu na revival kuu na mambo kama hayo, lakini hawana fungu katika hilo jambo. Si mnajua Mungu huwa anafanya watu watoe unabii hata kama hawana fungu katika hilo jambo, kama Kayafa. Kayafa wakati alisikia watu wakinena, akasema kwa ghafla, akasema ya kwamba si mnajua ni vema mtu mmoja afe kwa ajili ya nchi badala ya nchi yote kuangamia. Na hapo alikuwa akitabiri juu ya kifo cha Yesu Kristo, na nabii anasema Kayafa alikuwa ni uzao wa nyoka na alikuwa ni kuhani mkuu. Kwa hivyo kile ambacho kilifanyika, Mungu alikuwa anataka kutembelea hiyo ofisi aweze kutamka jambo wana wa Israeli wasikie, lakini kwa sababu ni Kayafa alikuwa pale, japo hakuwa mtoto wa Mungu, hata hivyo Mungu akamzuru kwa sababu yeye ndiye alikuwa anashika ofisi ya kuhani mkuu mwaka huo, na akasema jambo la kweli, lakini hakusema kwa hiari yake mwenyewe. Ni Roho Mtakatifu alimjia akasema jambo ambalo yeye hakuwa na urithi pale. Maana alisema ni heri mtu mmoja afe kwa ajili ya nchi badala ya nchi yote kuangamia, lakini yeye hakuwa na urithi pale. Mwisho wakati Yesu alishikwa na Wayahudi ili wamwasilishe kwa Warumi, alipoletwa mbele ya Kayafa na akaulizwa kama yeye ndiye mwana wa Mungu, akasema umesema. Kayafa huyu ambaye alikuwa ametabiri pale akararua mavazi aliposikia ya kwamba Yesu anasema ni mwana wa Mungu, akasema hatuna haja ya ushahidi mwingine, mumesikia huyu mtu akikufuru Mungu. Na ni yule ambaye alisema ya kwamba inafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya nchi. Najua kama Kayafa angekuwa ni mtu wa maana na angekuwa mtoto wa Mungu, angechukua hiyo nafasi kuomba uzima wa milele kama yule mwizi. Huwezi kuja mbele ya Yesu Kristo na usiombe uzima wa milele. Anasema juu ya yule mtu ambaye alitumwa na Simeoni, yule mkoma. Simeoni ametengeneza karamu ya kumdhihaki Yesu Kristo, na akatuma mtu mmoja kumwendea Yesu Kristo. Na huyo mtu alikuwa ni mwaminifu sana kwa Simeoni, hivi kwamba alifika pale na akaambia Yesu Kristo, Simeoni anakuita kwa uaminifu wote, na akarejea kwa sababu amemtii mtawala wake. Nabii anasema huyo mtu alifanya kosa kubwa sana, huyo mtu ambaye alitumwa na Simeoni, kwa sababu amekuja amesimama mbele ya uzima wa milele, na haja yake tu ilikuwa ni kuleta ujumbe aliotumwa nao na Simeoni, badala ya kuomba uzima wa milele, na amesimama mbele ya uzima wa milele. Think about that.
A man is standing before eternal life and he cannot seek eternal life. Amesimama mbele ya uzima wa milele. Mnajua uzima wa milele si kitu kinaitwa uzima wa milele, ni mtu Bwana Yesu Kristo. Yeye ndiye uzima wa milele. Na huyu mtu ametumwa na Simeoni, amesimama pale, hawezi kuomba uzima wa milele. Haja yake ni kupeleka tu ujumbe wa Simeoni, na akapoteza hiyo nafasi ya kupata uzima wa milele. Kwa hivyo unaweza kuona Eli akambariki na akamwambia aweze kwenda na Mungu amtimizie. Ni sawa na Wapentekoste wakitoa unabii juu ya kitu ambacho hawana urithi katika hilo jambo. Angalia mstari wa 18, na huyu ameomba akiwa na uchungu wa moyo sana. Ile nabii anasema soul travail, anaomba akiwa na uchungu wa moyo. Mstari wa 18 anasema hivi, naye akasema wakati Eli amemwambia, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Yaani desperation ikaisha, eh? Kule kusononeka kwa moyo kukafika mwisho, kwa sababu amepata kitu kinaitwa breakthrough. Hebu sikiza hapa, ukiomba Mungu katika moyo wako na ndani ya moyo, hata kabla hilo jambo kufanyika physically, kimwili, lakini katika moyo wako hisi ya kwamba limefanyika, usiombe tena juu ya hilo jambo. Ukiendelea kuomba hiyo sasa ni kama ni kuonesha kutokuamini. Mungu akikupatia ushindi hapa katika moyo, hata kabla ya hilo jambo kutendeka, namna inaweza kuguswa ama kuonekana kwa macho, lakini hapa amekupatia ushindi. Kutoka hapo usiombe tena, lakini kutoka hapo ufanye nini? Uanze kushukuru Mungu kwa sababu limetendeka. Limetendeka tayari, uanze kushukuru Mungu. Hiyo ndio inaitwa breakthrough. Breakthrough si ungoje ile siku utaona jambo hilo likitendeka sasa kimwili useme nimepata breakthrough. Breakthrough ni wakati unaomba mpaka Mungu hilo jambo anakupatia ushindi ndani ya moyo. Na kwa sababu amekupatia ushindi ndani ya moyo, unajua kwa hakika litatendeka, na sasa unaanza kujiandaa kwa sababu ya dhihirisho. Ndio sababu unasikia nabii akisema kazi ni imani ikidhihirishwa. Imani ni ufunuo. Mungu ameliweka katika moyo na kwa Mungu jambo hilo limeisha. Sasa wewe unangoja dhihirisho la kitu ambacho Mungu ametenda tayari. Na sasa kutoka hapo huendelei kumuomba Mungu, oh Mungu nisaidie, Mungu nipe hii, Mungu nipatie hii. Huwezi kuendelea kuomba hivyo, unaanza kushukuru Mungu. Na hapa tunaona huyu ameomba mpaka amepata breakthrough. Unaona, amepata ushindi katika maombi. Na sasa maandiko yanasema alipoondoka pale hakusononeka tena, alikuwa anatabasamu na alikuwa na uso wa furaha, na hajapokea mtoto kimwili, lakini amempokea kwa njia ya imani. Ukipata breakthrough, usiendelee kuomba jambo hilo tena, uanze kushukuru Mungu kwa sababu amelitenda. Kutoka hapo ni madhihirisho ya hilo jambo. So unaweza kuona wakati huyu Hana alipoondoka hakuwa na huzuni tena, huzuni yake imeisha. Amepata nini? Breakthrough. Ni nini baadaye? Samueli akazaliwa. Na Biblia inasema hivi, wakati unaomba Mungu, wakati anajibu ombi lako, anajibu zaidi ya vile ulikuwa umeomba. Anajibu zaidi ya vile ulikuwa umeomba. Yeye hakuomba nabii, aliomba tu mtoto wa kiume. Lakini sasa wakati Mungu anajibu, anampatia mtoto wa kiume, na huyu mtoto alikuwa ni nabii, major prophet baada ya Musa. Baada ya Musa, nabii mkuu mwingine alikuwa ni Samueli. Mungu amempatia nabii, lakini Hana alikuwa ameomba kuwa na nini? Alikuwa ameomba kuwa na mtoto wa kiume. Mungu amepatia mtoto wa kiume plus nabii, kuongeza nabii. Paulo anasema ya kwamba anatupatia zaidi kupindukia kile ambacho tunaomba. Much more than we could ever ask for. Huyo ni Mungu. Ni kama Danieli wakati alikuwa anataka kujua Israeli watarudi Juda siku gani. Anaona miaka 68 imeisha, na Yeremia 25 ilikuwa imesema tutaishi hapa miaka 70 na kisha tuweze kurudi katika nchi yetu. Sasa anaona miaka 68 imeisha. Sasa akaanza kusoma vitabu vya Yeremia ili aweze kuelewa jambo la kurudi nyumbani. Na wakati malaika Gabriel alikuja kumwambia juu ya jambo hilo ambalo alikuwa anaomba, hakumuonesha sasa tu juu ya kurudi Yuda ambapo ilikuwa imesalia miaka 2. Alimuonesha mpango wote majuma 70 wa kuokoa wana wa Israeli kutoka saa hiyo mpaka wakati wa Armageddon.
Alimuonesha majuma 70. Majuma 70 ni ya wana wa Israeli, si ya watu wa mataifa. Na mnajua hayajaisha. Mungu alifanya nini? Aliyasimamisha pale Calvary. Alisimamisha hayo majuma, yalikuwa yanaendelea kutoka wakati walitangaza kurejesha hekalu tena, ambayo ilichomwa na Nebukadnezaro, na majuma yakaanza kuendelea kutoka wakati huo mpaka pale Calvary, yakawa yameenda majuma 69 unusu. Mungu akasimamisha majuma yale aweze kuingiza kanisa. Na tumekuwa wakati wa kuchagua kanisa lake biharusi, nyakati hizi za kanisa. Na wakati biharusi ananyakuliwa, Musa na Eliya wanaendeleza lile juma la 70 nusu yake, kwa sababu nusu ilifanyika upande ule katika huduma ya Yesu Kristo ya miaka 3 na nusu. Unaona? Na mwisho wa hilo jambo ni vita vya tatu vya ulimwengu. Na Danieli aliona mpaka hapo. Majuma 70 ya Danieli hayajaisha, yataisha pale mwishoni mwa dhiki kuu, wakati Israeli wameokolewa, na ndipo sasa Armageddon iweze kutokea. Lakini Danieli hakuwa anaomba hayo, alikuwa anaomba tu anataka kurudi, hiyo miaka 70 itaisha siku gani waweze kurudi kule. Lakini Mungu akamuonesha mambo mengine ambayo hakuomba. Hiyo ni kawaida ya Mungu, anakupatia zaidi ya kile ambacho umeomba. Na hiyo ndio sababu ndugu, dada, uweze kuwa ni mtu wa maombi. Kwa sababu ukiwa ni mtu wa maombi, kila wakati Mungu atakupatia extra. Kila wakati Mungu atakupatia extra ukiwa wewe ni mtu wa maombi. Na wakati Samueli amezaliwa, nataka uone mambo matatu ambayo yalikuwa katika maisha yake. Ni kama kusema hivi, kwa sababu huu ni wakati wa waamuzi, wakati Hana alikuwa anaomba na waamuzi, Biblia inatuambia mahali pengine ya kwamba kila mtu alifanya kile ambacho aliona chafaa machoni pake. Hakukuwa na umoja wa imani. Na sasa angetaka azae mtoto ambaye ataleta umoja wa imani katika Israeli. Na wakati Samueli alizaliwa, alikuwa ni nabii, alikuwa ni kuhani, alikuwa ni mwamuzi. Ni kusema prophet, priest and judge. Sijui kama unaona hapo tayari ni mfano wa Bwana Yesu Kristo, ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ni yule nabii mkuu. Yesu Kristo, haleluya, alipopaa mbinguni akaingia ofisi ya kuhani mkuu, na hiyo ndio ofisi imekuwa katika nyakati saba za kanisa. Na wakati Yesu Kristo anakuja wakati wa mwisho, he is a judge, na ndio sababu ana wigi ya white. Unaona, ana wigi nyeupe. Si wokovu tu analeta kwa biharusi, anakuja kuangamiza walimwengu pia. Wakati huu ni wakati wa judgment, kwa sababu ya watu kukataa neno. Kwa hivyo unaona alikuwa ni prophet, alikuwa nabii hapa duniani, Yesu Kristo akapaa kule mbinguni, akawa kuhani mkuu, aweze kufanya uombezi kwa ajili ya wale ambao majina yako kwenye kitabu waweze kufikia wokovu. Na wakati anarudi tena wakati huu anakuja kama judge, na ndio sababu ana wigi ya white. Yaani Samueli alipozaliwa alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Yeye alikuwa anataka tu mtoto mwanaume, hakujua Samueli atakuwa mambo haya yote. Na Samueli wakati alipata kuwa mtu mzima, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaenda kwa circuit, alikuwa anaenda kwa mizunguko. Anatoka Rama, anaenda Shiloh, anaenda kila Mispa, anaenda kila mahali akileta Israeli pamoja. Kwa sababu ni mwili ambao ulikuwa umevunjika vunjika vipande, sasa analeta umoja wa imani, the unity of the faith. Na nabii anasema ya kwamba mwili mgonjwa sana aujuao, sio mwili huu wa kawaida, mwili mgonjwa sana aujuao ni kanisa la Mungu aliye hai. Na hilo kanisa linataka unification, linataka kuletwa pamoja na mianya iondolewe na liweze kuponywa, kwa sababu Paulo anasema ya kwamba sisi ni mwili mmoja na sisi ni mkate mmoja. Na sasa huyu mtu ameinuliwa kwa mara ya kwanza tangu zamani za Joshua. Sasa wangeweza kuja pamoja kama taifa, maana wakati Joshua aliondoka na wakaingia wakati wa waamuzi, kila mtu alifanya kile ambacho kinampendeza na walikuwa na upotofu mwingi sana. Lakini sasa ametokea mtu ambaye anaweza kuleta taifa lote pamoja, unification of the faith. Na hiyo ndio sababu Hana alikuwa na mzigo kuweza kuzaliwa neno la kuleta umoja wa imani katika mwili wa kanisa. Nadhani tunaona jambo hilo. Na unajua hiyo ndio tunahitaji saa hizi, umoja wa imani ndani ya biharusi, ili tuweze kuona wale wamelala ndani ya Kristo wamerejea, na sisi nasi mili yetu iweze kugeuzwa tumlaki Yesu Kristo angani. Hakuna unyakuo unaweza kufanyika bila kuwa na umoja wa imani. Biharusi naye wakati anaugua azae mtoto mwanaume, man child.
Mtoto mwanaume huyu ambaye biharusi anaugua mzae kama Hana yule, ni dhihirisho la neno. Ni dhihirisho la neno. Ndio maana tunaamini ya kwamba majira haya tunaishi ni majira ya kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Anaugua kwa sababu ya kuleta dhihirisho la neno mahali ambapo Kristo ana mamlaka, preeminences. Na unajua hilo jambo linaleta umoja wa imani ndani ya kanisa la Mungu aliye hai. Ndio sababu nabii anasema katika ujumbe Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa, anasema wakati bi harusi atakuwa na umoja wa imani katika dunia yote, basi unyakuo utafanyika. Wakati atakuwa na umoja wa imani. Na nikisema bi harusi siongei tu kwa ujumla muaminiwa wa ujumbe, kwa sababu ujumbe kuna watu wa kila aina waliingia ndani. Lakini bi harusi ni wateule. Miongoni mwa hawa watu katika ulimwengu, bi harusi ni wale wateule wa Mungu. Nabii anasema zile mbegu za kiroho za baba yetu, the father's spiritual genes, mbegu za kiroho za baba yetu, huyo ndiye bi harusi. Na hao ndio tunasema ya kwamba waweze kuletwa katika umoja wa imani, kuweze kuwa na ufufuo wa kwanza, na miili yetu geuzwe tuweze kumlaki Yesu Kristo angani. Ndio sababu akina Hana wa siku ya leo wanaugua kwa sababu ya jambo hilo. Hawaugui waweze kuwa matajiri, hawaugui waweze kuwa na mali ya dunia ile ambayo Wapentekoste wanahubiri. Huwezi kuugua kwa sababu unataka kuwa tajiri ama unataka kuwa na mali ya dunia. Wanaugua waweze kuona Kristo akiwa na mamlaka, aweze kuleta umoja wa imani ili tuweze kujua kwa hakika sasa tutanyakuliwa, kwa sababu kuna umoja wa imani. Ni maombi ambayo yana mwelekeo, sio maombi kama ya watu wa madhehebu. Ni maombi ambayo yana mwelekeo ya kwamba Hana alikuwa anaomba bila uchoyo, angetaka kuzaliwe mtoto mwanaume ambaye atarejesha umoja wa imani katika Israeli. Maana ni wakati wa waamuzi, Israeli imetawanyika namna hiyo, na kila mmoja anatenda kile ambacho anaona kinafaa. Sasa yeye alikuwa anataka kuzaliwa mtoto mwanaume wa kuweza kuunganisha Israeli, ambao ni mfano wa kanisa, kuweze kuwa na umoja wa imani, the unity of the faith, na si kwa uchoyo. Kwa hivyo wakati mtu anaomba aweze kuwa tajiri, aweze kuwa na cheo na mambo ya dunia hivi na kustawi sana katika ulimwengu, ni kwa sababu haelewi hii saa, haelewi hii saa. Mungu anajua mahitaji ya kawaida uko nayo. Mungu hajasahau wala hajafunga macho kwa mahitaji yako, anayaona. Lakini kumbuka lile andiko Mathayo 6:33, tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haya mengine Mungu ataongeza. Na Mungu hawezi kudanganya. Kisha ufalme wa Mungu ni nini? Nabii anasema ni wakati neno linafanywa uzima na roho ndani yako. Hiyo ni kusema ni wakati neno linahuishwa ndani yako na linaanza kukomaa, huo ndio ufalme wa Mungu. Sasa kwa vile umetafuta hicho, haya mengine ni yeye ataongeza. Anajua unahitaji kazi, anajua unahitaji shamba, anajua unahitaji ng'ombe, anajua unahitaji mavazi na yale mengine, na amesema ya kwamba ataongeza. Na Mungu hawezi kuvunja neno lake. Hallelujah. Scriptures cannot be broken. Alright? Sasa hayo ndiyo majira ya kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Na Wapentekoste kama Eli ambaye alimbariki Hana lakini hajui Hana nini anataka. Wapentekoste wamewahi kusema kudhihirishwa kwa wana wa Mungu, lakini hawana fungu katika hilo jambo. Hawana fungu katika hilo jambo. Kwa hivyo wakati unaomba na unaona Hana alikuwa na uchungu wa moyo, lazima uombe ukiwa na ufahamu wa majira tunayoishi ndani yake. Lazima uombe kulingana na ujumbe wa wakati, unaona? Na usiombe kwa njia ya uchoyo, kwa sababu uchoyo inamaanisha ya kwamba tu ni mambo ya kimwili ninaomba kwa ajili yangu, si kwa ajili ya kanisa la Mungu aliye hai, si kwa ajili ya maslahi ya mwili wa Yesu Kristo, ni kwa ajili yangu kama mtu. Nadhani tunaona jambo hilo. Na bi harusi wakati naye anazaa dhihirisho la neno, atakuwa na haya mambo matatu kama haya ambayo Samueli alikuwa nayo: prophet, priest and judge. Sijui kama unaamini hayo. Bi harusi akiwa prophet anatabiri tena. Njoo ule hiki kitabu Yohana ili uweze kutabiri tena. Huyo ni nabii. Na kisha yeye ni priest. Yeye anasimama katika pengo akifanya uombezi hata kwa ajili ya wale tunapenda katika familia zetu. Yeye ni kuhani. Anasimama katika pengo anafanya uombezi, kwa sababu kazi ya kuhani ni kuwakilisha watu kwa Mungu, na kazi ya nabii ni kuwakilisha Mungu kwa watu. Unaona? Nabii anawakilisha Mungu kwa watu kwa sababu anatoka na neno kwa Mungu analeta kwa watu.
Kuhani anatoka na mahitaji ya watu kwa watu, anapeleka kwa Mungu. Sasa bi harusi ni nabii ambaye anatabiri tena. Bi harusi ni kuhani ambaye anasimama katika pengo. Ndio sababu nabii anasema ukiwa na ile ishara, the token, unaweza kusimama katika pengo kwa ajili ya wale unapenda. Na bi harusi ni judge, ni hukumu, ni hakimu, kwa sababu atahubiria na tushuhudia wale wamepotea, ikiwa ni kuleta hukumu juu ya wale ambao wamekataa neno. Nadhani unaona Samueli alizaliwa na akawa haya mambo matatu, na bi harusi wakati anazaa neno katika madhihirisho, mambo haya matatu yanaweza kuonekana katika maisha yake. Kwa hivyo wakati tunasoma mambo ya Hana na ule mzigo alikuwa nao, ni siri kubwa sana ya kuonesha vile ambavyo tunafaa kufanya hapa kama bi harusi wa Yesu Kristo, na kuweza kuwa na focus. Yaani sio kuomba tu, ni kuomba ukiwa na focus, na si kuomba kwa njia ya ubinafsi na ya uchoyo. Ni kuomba kulingana na ujumbe wa wakati na kulingana na majira na ile haja Mungu anataka iwepo katika kanisa lake. Na nilikwambia siku nyingine, wewe ukiwa ni sehemu ya kanisa la Mungu aliye hai, bi harusi ni mmoja, wewe na mimi ni kiungo, wewe ni kiungo, mimi ni kiungo, mwingine ni kiungo. Vile viungo vikiletwa pamoja vinakuwa mwili wa Yesu Kristo, mwili wa kanisa. Inafika mahali ambapo unaanza kupanua mawazo yako, usione tu ni wewe na ni wewe na ni wewe, unaanza kuelewa wewe ni sehemu ya mwili na ungetaka maslahi si yako tu, ila na ya mwili wote wa Yesu Kristo. Unaanza kupanua mawazo. Hata ukifanya uombezi, unaombea huo mwili wa Yesu Kristo. Ndio sababu Paulo anasema usiangalie tu maslahi yako, hata na ya mwingine, na si tu katika mambo ya kimwili, hata na katika mambo ya kiroho. Ndio sababu mahali pengine anasema hivi, Ndugu Branham anasema hivi, anasema ukiwa na shida na kisha kuna ndugu mwingine ama dada pale ambaye amekubwa na shida, ana shida pale na wewe una shida hapa, ana matatizo pale na wewe una yako hapa, na kisha kwanza uache haya yako, uyasahau kwa muda, uanze kuombea dada yako pale, ndugu yako, kwa sababu ya matatizo aliyo nayo. Nabii anasema Mungu atasuluhisha hata na yako. Unaombea yule? Ndio. Basi kama unamwombea hata na shida zako ambazo uko nazo, kwa sababu ya kumwombea ndugu yako na dada yako, Mungu atasuluhisha shida zako. Nadhani tunaona jambo hilo. Kwa hivyo lazima tupanue mawazo, tuweze kuona mwili sio mtu binafsi, tuweze kuona mwili wa Yesu Kristo ambao uko duniani saa hizi. Mungu atusaidie sana uweze kuona uhusiano na hilo ombi la Hana akiwa na uchungu wa moyo na vile Mungu alimlipa, na uone ya kwamba ni mfano wa bi harusi na kile ambacho anatazamia katika majira haya. Haya ni majira ya kukomaa. Mungu atusaidie tukomae. Na mtu ambaye amekomaa anafanya kitu kulingana na neno, anaelewa neno, anaelewa majira na anajua Mungu anataka nini katika hayo majira. Si ajabu nabii akaambiwa bi harusi, hii ndiyo siri, neno liko ndani ya bi harusi. Na bi harusi ana hivi asema Bwana. Na bi harusi anajua vile Kristo anataka bi harusi afanye na neno lake. Mtu ambaye anajua kuhandle the word, inamaanisha ni mtu mzima. Inamaanisha ni mtu mzima. They know how to handle the word. Anaweza kujua namna ya kutenda na neno, sio mtoto wa kiroho. Acheni tuombe. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, tunatukuza jina lako Bwana na Mungu wetu. Ni asante kwa sababu ya ufunuo wa Yesu Kristo. Ufunuo wa Yesu Kristo ndio ile hazina ambayo mtu mmoja aliona, alipata kwenye shamba, akauza yote ajitwalie shamba hilo. Ni ufunuo wa Yesu Kristo, ndio hazina yetu na ndio lulu ya dhamani kuu. Ninaomba utusaidie Bwana. Wewe ndio uliweka huu mzigo katika Hana, akamzaa Samueli ili Samueli aweze kuleta Israeli pamoja tena baada ya kuwa imegawanyika vipande. Na tunajua ya kwamba hivi sasa kile unafanya ni kwamba unaleta tena umoja wa imani katika wateule wako katika ulimwengu. Asante Baba, mhurumie, mrehemu kila mmoja wetu aweze kuwa katika ono hilo Bwana. Tuweze kuwa na umoja wa imani, tuweze kuwa na nia ya Yesu Kristo. Na sisi kama binadamu tusionekane pale, lakini Kristo aweze kuonekana pale akiwa na mamlaka, akiwa na hatamu kama mlima wa kugeuzwa ndani ya kila mmoja wetu, ili tujue kwa hakika ya kwamba ufufuo wa kwanza utafanyika, nasi tutageuzwa mili ili tuweze kumlaki Yesu Kristo hewani. Asante Baba, jina lako litukuzwe. Angalia mahitaji ya mili hii, mahitaji ya kiasili ya kawaida Uweze kumsaidia kila mmoja wetu. Ninaomba ya kwamba siku ya leo utagusa kila ndugu na kila dada kwa njia spesheli, ili uweze Bwana kufanya jambo katika maisha yake ambalo litadumu milele na ambalo litamfanya akuabudu na asifu jina lako kila siku. Asante Mungu, tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.